Wanazuoni. Kiapo hiki ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wal fajr, ninaapa kwa alfajiri, wa layalin ashr. Wafasiri wa Qur'ani, maulama wanasema masiku 10 yaliyoapiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni haya masiku 10 ya Dhulhijja. Kwa hiyo ni masiku 10 ambayo ni muhimu kwa Muislamu, ni masiku 10 ambayo anatakiwa masiku 10 haya kuyazingatia vizuri Muislamu. Bali tunaambiwa, maulama wanatuambia haya masiku 10 ya Dhulhijja ni bora kuliko lile 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Katika mwezi wa Ramadhani pana 10 la mwisho. Lile 10 la mwezi wa Ramadhani la mwisho huwa ndio 10 tukufu mno. Kwa nini? Ndani yake pana Lailatul Qadr, ndani yake imeshuka Qur'ani katika lile 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini wanazuoni wanatuambia kwamba masiku 10 ya Dhulhijja, toka tarehe 1 tuliokuwa nayo leo ya Dhulhijja mpaka tarehe 10 ya Dhulhijja, haya masiku 10 ni bora zaidi kuliko yale masiku 10 yanayopatikana katika mwisho 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sote tunajua uzito wa utukufu wa mwezi wa Ramadhani. Sote tunajua uzito wa 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo ndani yake pana Lailatul Qadr, ambapo ndani yake imeshuka Qur'ani katika 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa kisha tunaambiwa pamoja na utukufu wa 10 lile la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, haya masiku 10 ya Dhulhijja ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa masiku haya ni bora kuliko lile 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika masiku 10 haya ndani yake pia pana masiku ambayo ni matukufu kuliko siku nyingine. Katika hizi siku 10 za Dhulhijja ndani yake pia pana siku kadhaa ambazo siku hizi ni tukufu mno kuliko hayo masiku mengine katika hizo siku 10, ambapo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi nzuri, anasema inna a'zamal ayyami 'inda Allahi tabaraka wa ta'ala, hakika masiku bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaumun nahari thumma yaumul qurri. Yaumun nahari ni moja, ni siku ya kuchinja, ni moja katika masiku ambayo yanapatikana katika siku 10 ya Dhulhijja. Katika siku 10 katika haya masiku 10 pana siku moja ambayo ni tukufu, pana siku ambayo inaitwa Yaumun Nahar, siku nyingine Yaumu Arafa. Haya masiku mawili. Kwa hiyo katika masiku 10 tumesema siku 10 hizi za Dhulhijja ni bora kuliko 10 la ile 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani, kwa mujibu wa ulama, kwa mujibu wa wanazuoni wa Kiislamu. Lakini haitoshi, katika haya masiku 10 ya Dhulhijja pana siku ambazo ni tukufu mno kuliko masiku mengine. Yaumu Arafa, siku ya Arafa, na Yaumu Nahari ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema katika maneno yake, siku ya Arafa yenyewe ambayo katika masiku hayo muhimu tunaambiwa hiyo siku ya Arafa yenyewe tughfaru fihi dhunub wal khataya, Mwenyezi Mungu hufuta madhambi na makosa siku ya Arafa. La, bali hiyo siku ya Arafa Mwenyezi Mungu anaamua katika hiyo siku ya Arafa, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema tu'taqu fihi ar-riqabu minan nar, watu huwekwa mbali na moto, watu huepushiwa moto. Kama ambavyo hiyo yaumun nahari, hiyo siku ya kuchinja ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema inna a'zama al-ayyami 'inda Allahi tabaraka wa ta'ala yaumun nahari, ni ile siku ya kuchinja yenyewe. Kimaliza haya toka tunaelekea haya masiku 10 tunafika ile siku yaumun nahari, ile siku ya kuchinja, ni siku tukufu. Kama ambapo tuna siku ya nini? Yaumu Arafa. Tuna siku ya nini? Ya Arafa. Kwa haya ni masiku bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika masiku haya Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma min ayamin a'zamu 'inda Allah, hapana masiku ambayo ni matukufu mbele ya Mwenyezi Mungu, wala ahabu ilaihi, wala yakampendeza Mwenyezi Mungu, min al'amali fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr. Anasema hakuna siku ambayo, masiku ambayo mtu atafanya kazi za kheri, atafanya mambo ya kheri, yale mambo yakawa yanamvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katoa sadaka, kawalisha mayatima, kafanya mambo ya kheri chungu nzima. Hakuna mambo ya kheri yatakayofanywa yakamvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kufanyika mambo ya kheri katika haya masiku 10 ya Dhulhijja. Mafunzo ya Bwana Mtume anasema hakuna siku ambazo sisi tumefanya matendo mema, matendo mazuri, tumejitolea, tumetoa sadaka, tumefanya kila mambo ya kheri. Hakuna siku tumefanya hayo mambo ya kila ya kheri, tumejipeleka katika kufanya mambo ya kheri, ikawa inamvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kuyafanya mambo hayo ya kheri katika masiku 10 ya nini? Ya Dhulhijja. Kuvutiwa ukitoa sadaka katika masiku haya ya Dhulhijja, umetoa sadaka ambayo katika masiku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanamvutia masiku haya. Umemlisha mayatima, umefanya jambo katika masiku ambayo masiku haya humvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale panapofanyika mambo ya kheri. Ndugu zangu, akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sasa ikiwa masiku haya ni masiku ya kufanya mambo mazuri, masiku ya kufanya mambo ya kheri, kisha yakamvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya, fa akthiru fihinna min at-tahlili. Basi Bwana Mtume akasema zidisheni kufanya tahlili, la ilaha illa Allah, zidisheni kuleta at-tahlili, mzidishe kauli ya la ilaha illa Allah. Mnapokaa mjitayarishe, mnapokaa mjizoeshe katika masiku haya ya Dhulhijja, mjizoeshe mara nyingi kuleta tahlil, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, wa min takbir, na mzidishe kuleta takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mjizoeshe kuleta takbir. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, wa min at-tahmid, na mjizoeshe kuleta alhamdulillah, alhamdulillah. Kwa hiyo ni masiku ambayo tunatakiwa tusikae bure, tuwe ni wenye kufanya tahlili, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, alhamdulillah. Haya ni mambo ambayo ni mazuri na ni muhimu kuyafanya katika kumi hili la mwezi wa Dhulhijja. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja alipowaambia masahaba zake, mal amalu fi ayamin afdalu minha fi hadhihi al-ayyam. Bwana Mtume alipowaambia masahaba zake hakuna mambo mazuri waweza we kuyafanya yakamvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ambavyo mambo mazuri yakifanyika katika haya masiku 10 ya Dhulhijja. Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam qalu, wakamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wala aljihad, hata kuingia jihadi. Yani yule ambaye katika nje ya masiku 10 kaingia kupigana vita, kaingia kuukomboa Uislamu, kaingia kuupigania Uislamu, kaingia katika kuhami Uislamu, ameingia jihadi. Sallam akawajibu masahaba zake akawaambia, wala aljihadu, hata ukipigana jihadi nje ya masiku 10 bado ile jihadi yako haifikii kufanya jambo la kheri katika masiku 10 haya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huvutiwa na kufanya mambo ya kheri katika masiku 10 haya matukufu.
Alipojibu hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, illa rajulun kharaja yukhatiru binafsihi, isipokuwa mtu nje ya Dhulhijja, nje ya masiku 10 haya Dhulhijja, mtu akaingia vitani, na kuingia vitani huko akaingia ye mwenyewe, hakupeleka majeshi, hakuagiza majeshi, kaingia yeye mwenyewe kupigana vita, yukhatiru binafsihi wa malihi, na akatumia mali yake katika vita hivyo, falam yarji bishai, kisha akawa hajarudi na kitu chochote. Huyu ndo jihadi hii kidogo ndo inakaribia karibia kufikia mambo ya kheri ambayo yatafanyika katika nini? Katika masiku 10 ya Dhulhijja. Namna masiku 10 haya yalivyokuwa ni matukufu mbele ya Waislamu. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ma min amalin azka inda Allah wala a'zama ajran min khairin ya'maluhu fi ashr al-adha, kwamba hakuna mambo ya kheri utakayoyafanya wala hakuna jambo lizuri utakalolifanya likamvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kufanya jambo la kheri katika haya masiku 10 ya kuchinja, katika haya masiku 10 ya Dhulhijja ambapo ndani yake kuna siku ya kuchinja. Ndugu zangu, katika masiku haya pana ibada kubwa inafanyika. Pana ibada kubwa, ibada ya hija ambayo hufanyika katika masiku haya, lakini pana na umra pia katika masiku haya, ambapo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, al-umratu ila al-umra kafaratun lima bainahuma. Bwana Mtume anasema umra utakayoingia mwaka huu katika mwezi huu wa Dhulhijja mpaka mwaka mwingine wa mwezi wa Dhulhijja, hapa katikati umejitengenezea kinga inayokulinda kutokana na madhambi. Umejiwekea kinga baina ya umra unayoifanya katika mwezi huu wa Dhulhijja mpaka mwezi mwingine wa Dhulhijja wa mwakani, umejitengenezea kinga ya madhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kukutenga na anakuwa ni mwenye kukuepusha na madhambi, na wewe mwenyewe unajitahidi pia vile vile kujiepusha na madhambi. Kisha akaendelea kusema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walhajju mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Amma ibada ya hija yenyewe, ukafanya ibada ya hija yenyewe, akasema ibada ya hija yenyewe hamna malipo yake isipokuwa malipo yake hayaelezeki, itosheke malipo yake ya mtu kufanya hija kuipata pepo. Kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema malipo ya anaenda kuifanya hija katika mwezi wa Dhulhijja, tayari anaelekea zake kufanya ibada ya hija, anaifanya ibada ya hija katika masiku haya, huyu malipo yake ni kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndugu zangu, panafunga katika masiku haya. Funga yenyewe wengi twaitambua ni kwamba inaitwa siyamu yaumi Arafa, kufunga ile siku ya Arafa katika masiku 10 haya. Tumesema katika masiku 10 haya pana masiku mawili ambayo ni matukufu kuliko masiku mengine. Tumesema yaumu Arafa, ile siku ya Arafa yenyewe, wa yaumu nahari, na ile siku ya kuchinja. Sasa yaumu Arafa, hii siku ya Arafa hii, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kazi kubwa ya kutakiwa kuifanya, kazi kubwa ambayo tunatakiwa tuifanye ile siku ya Arafa ni siyamu yaumi Arafa, ni kufunga ile siku ya Arafa. Kwa nini? Bwana Mtume anasema ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sana allati qablaha was-sana allati ba'daha, Kwa siku ile ya Arafa, Bwana Mtume anasema Mwenyezi Mungu ukifunga ile siku ya Arafa, Mwenyezi Mungu anakufutia madhambi ya mwaka uliopita kama ambavyo anakufutia madhambi ya mwaka wako ujao mbele yako. Tuko sawa sawa? Tumesema katika masiku haya 10 ya Dhulhijja pana masiku mawili, masiku matukufu mno. Siku ya kwanza yauma Arafa, fadhila zake pana kufunga ile siku ya Arafa. Funga ya ile Arafa utakayofunga, Bwana Mtume anasema ukifunga siku ya Arafa unafutiwa madhambi ya mwaka uliopita, lakini na madhambi ya mwaka ujao, mwaka unaokuja mbele yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufutia madhambi. Hiyo ni siku ya Arafa. Ndugu zangu, mbali na Arafa pana mambo mengine ya kuyafanya katika masiku haya 10. Miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya katika haya masiku 10 ni atauba. Watu wafanye toba, watu wamuombe toba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pana na al-istighfar, kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Watu watumie masiku haya 10 kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, kama ambavyo pana kufunga katika haya masiku 10 ambavyo muombe Mwenyezi Mungu. Huenda hapa kuna watu ambao wamefunga, wameanza funga moja ya leo, lakini kuna wengine hawajaanza. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatie nguvu kuanzia kesho wafunge katika haya masiku 10 ya Dhulhijja ambayo ni masiku 10 na ni muhimu. Lakini pia wal-iqla'u 'ani dhunubi wal ma'asi, lakini masiku haya 10 tunatakiwa tuyatumie kujiweka mbali, kujitenga na madhambi na kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wataqarrubu ila Allah, na tujifunze kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujizoeshe kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ya masiku 10 ya Dhulhijja, bisalati wa dua, kwa sala na maombi. Tusali, wale wavivu wa kuswali waswali, wajikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale wazito wa kuswali waondoshe uzito huo, wajiweke karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale wagumu wa kufanya dua na maombi, basi walainishe mioyo yao, wajiweke karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyafanya maombi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndugu zangu, mbali na mambo ambayo ni ya muhimu kuyafanya, lakini pana ada, pana mambo mengine ambayo ni muhimu kuyafanya. Miongoni mwake ni al-a'malu saliha, kufanya matendo mema katika masiku haya 10, kutoa sadaka, kuamrisha mambo mema kama ambavyo nitakavyoyataja hapa, kufanya mambo mema miongoni mwake mina sadaqat, kutoa sadaka katika masiku haya 10 ya Dhulhijja. Yatumie vizuri kutoa sadaka, kwani sadaka yako utakuwa umeitoa katika masiku ambayo humvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa qira'atul Qur'anil Karim, na kuisoma Qur'ani. Jihimize kusoma Qur'ani katika masiku haya, kwani utakuwa umeisoma Qur'ani katika masiku ambayo humvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ikramu dhaif, na jifunzeni, jitahidini kuwakirimu wageni wenu mnapotembelewa katika masiku haya ya Dhulhijja, mnapotembelewa majumbani mwenu, basi mjitahidi kuwakirimu wageni wenu, kwani mnawakirimu wageni wenu katika masiku bora ambayo yanamvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasilatu raham, lakini mjitahidi vile vile kuunganisha udugu, kwani kuunganisha udugu katika masiku haya, ukamtafuta ndugu yako hukuzungumza naye muda mrefu, Hujui yuko mzima au ni mgonjwa, au hujui hali yake, au hujui alipo, ukamtafuta ndugu yako, ukatengeneza mahusiano baina yako. Una jambo umepishana na ndugu yako, ukaamua kuwa ni kinara cha kutatua jambo lile. Una ugomvi na mzazi wako, ukaangalia ni namna na ni fursa pekee ya kuondosha ugomvi wako na mzazi wako. Una ugomvi na ndugu yako, ukaangalia kwamba ni fursa pekee ya kuondosha ugomvi kati yako na ndugu yako, utakuwa umeondosha na umefanya jambo jema la kuunganisha udugu katika masiku ambayo yanamvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika mambo mengine ambayo makubwa muhimu kuyafanya ni hifdhul lisani, ni kuhifadhi ndimi. Tuchunge ulimi wetu katika masiku haya ya Dhulhijja, masiku ambayo humvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, masiku ambayo ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunatakiwa katika masiku haya tuchunge ulimi, an la tatakallam illa bikhairin, usizungumze isipokuwa zungumza la khair, la taqul illa khairan, usiseme isipokuwa jambo la khair. Usipapie mambo, usizungumze ambapo haustahiki wewe kuzungumza, usishiriki ambapo sio sehemu yako ya kushiriki katika mazungumzo. Unaweza ukashiriki vikao vya madhambi ndani yake, unaweza ukashiriki vikao vya watu wanaosengenya ndani yake. Katika masiku ambayo yanamvutia Mwenyezi Mungu, wewe ndani yake ukashiriki katika mambo ambayo yanamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usimuudhi ndugu yako kwa ulimi wako, uepuke kuleta adha na maudhi kwa ndugu zako, kwa jamaa zako, kwa marafiki zako, kwa jirani zako. Uepushe ulimi wako kuwaudhi jamaa zako, kwani uko katika masiku ambayo masiku haya yanamvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko masiku yanayopatikana katika miezi mingine. Kisha akasema wabirrul walidaini, na mambo mengine ambayo ni ya muhimu kufanya katika haya masiku ya Dhulhijja ni kuwatendea wema wazazi wako. Ukiwatendea wema wazazi wako katika masiku haya, umewatendea wema katika masiku ambayo yanayomvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni masiku matukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umemtendea wema mzazi wako. Hukumtembelea mzazi wako muda mrefu, unaparangana na maisha ya mjini, unaparangana na maisha ya hapa, unaparangana na maisha ya dunia, kisha ukajisahau kwamba pana mzazi. Yule mzazi wako umemsahau, humkumbuki. Basi masiku haya mtendee wema mzazi wako, mkumbuke mzazi wako, mwangalie mzazi wako, anakula nini mzazi wako, anavaa nini mzazi wako, analala sehemu salama mzazi wako, ana mzazi wako afya yake iko salama. Kwani utakapoyafanya haya kwa wazazi wako, umeyafanya katika masiku ambayo masiku haya humvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, masiku haya humpendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale watu wanapofanya ibada za hija, na wewe unajituma kufanya mambo ambayo ni ya muhimu kuyafanya. Lakini ndugu zangu, pia vile vile mambo mengine ambayo ni ya muhimu kuyafanya katika masiku haya, addu'a lahuma, kuwaombea wazazi wako. Rabbi rahamuhuma kama rabbayani saghira. Kuna mtu anapita mwaka mzima hajamuombea baba yake mzazi dua, lakini kila siku anataka baba yake amuombee. Jamani, Qur'ani inatuambia wazazi wetu tuombee dua, lakini sisi tukiwapigia simu wazazi wetu tunaambia baba niombee, napambana pambana niombee, mama napambana pambana niombee, lakini wewe humuombei, wewe humuombei, na wewe unafunzwa umuombee mzazi wako. Na tunaambiwa hakuna dua bora ya kumwombea mzazi wako kama kumwombea mzazi wako afya njema.
Mwenyezi Mungu amuimarishe, ampe afya njema, aweze kufanya ibada zake vizuri, amtumikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vizuri. Kwa hiyo katika masiku haya kuwaombea wazazi wetu, tunakuwa tumewaombea katika masiku ambayo humvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au katika masiku ambayo humpendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini walhirsu ala salati wassunani rawatib, lakini vile vile tuchunge swala zetu, tuzichunge swala zetu, tuhakikishe tunaposwali tunaswali vizuri. Anutqina fi salawatina, tufanye tuswali vizuri swala zetu, tusiswali katair, tusiswali kama ndege anadonoa na kuinuka haraka haraka. Tuboreshe swala zetu, tuswali vizuri, tusome Qur'ani wakati tunaswali, tuisome Qur'ani vizuri, isome suratul Fatiha vizuri, isome sura baada ya suratul Fatiha isome vizuri, tuboreshe swala zetu. Urukuu, rukuu vizuri, ukisujudu, sujudu vizuri, boresha sala yako, iswali swala yako katika hali ya unyenyekevu, hakika unakuwa umeswali sala yako katika masiku ambayo humvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali humpendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeswali sala yako nzuri katika siku ambayo humvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika mambo mengine, wa idkhalu surur ala qulubil akharin, kuingiza furaha katika mioyo ya wengine. Pengine wewe machungu ya wengine, inawezekana wewe machungu ya wengine, wewe ni machungu ya jamaa zako, ndugu zako, rafiki zako. Wakikuona hawapati furaha wao, wakikuona hawana furaha na wewe. Anatamani usimpitie mbele yake, anatamani asikusikie. Wengine yatamanna lakal maut, mwingine anatamani hata si angekufaga tu. Sasa wapunguzie uzito wa yale mafundo ya chuki waliyoweka katika mioyo yao. Adkhil surura alayhim, waingizie furaha katika mioyo yao. Jaribu kuwekea furaha. Unajua kuna mtu inawezekana anakuchukia, mmekosana katika jambo, lakini uchungu wake unamzidi kwa kuona mbona haniombi msamaha. Tatizo lake ule uchungu unaendelea kwa kuwa atamani tu we siku moja ujue kosa ulilokosea, basi ukamwombe msamaha, lakini sio kingine. Umemkosea siku moja, kisha akuona kwamba wewe hujali kama umemkosea, wala hutaki kuhisi kama umemkosea, ye anazidisha chuki katika moyo wake. Chuki inazidi kumtawala katika moyo wake, kila anapokuona anaumia. Lakini kumbe alichokitaka kwako wewe tu mkumwambia tu nsamehe, basi peke yake. Neno tu nsamehe alikuwa analitaka, wala hataki mengine makubwa. Ukishamwambia nsamehe, umemuingizia furaha katika moyo wake. Akiwa ni mzazi, umekosea, mmekosea mzazi, akiwa yeye ni mzazi umemkosea, ni baba, ni mama, ni mkeo, ni mumeo, mnaishi katika hali fulani ambayo sio nzuri, hali fulani, na maisha yetu yana changamoto. Maisha yetu tunayoishi huwa yana changamoto, na siku zote Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ukiishi maisha haya ya changamoto, khairul umuri awsataha, mambo ya kheri, ukitaka uishi vizuri, ushinde changamoto hizi za kidunia, fanya mambo yako wewe yale ya kheri. Fanya mambo ya kheri ni yale ya kati na kati. Wewe fanya mambo yako kati na kati, balance mambo yako. Ukiweza kubalance mambo yako, wewe utakuwa ni mtu mzuri katika hii dunia, utasimama katika njia iliyokuwa sawa sawa. Kwa hiyo katika mambo ambayo ya kuyafanya katika masiku haya ni kuwapa furaha wengine.
Uliomchukiza muombe msamaha, aingie furaha katika moyo wake. Kwani kuna dhambi gani? Huwa mimi mara nyingi najiuliza, hivi ukimkosea mtu, umemkosea mtu, kuna dhambi gani kumwomba msamaha? Yaani ugumu unakuwa kwenye nini? Ugumu yani unakuwa kwenye nini? Kwenye kitu gani? Mara nyingi katika vipimo vya watu wa dunia utizama baina ya kushuka na kukwea, kwamba mimi vipimo vyangu vya kidunia vinanituma mkimwomba msamaha yule ataniona mibogas, takuwa mmempandisha daraja, yule atakuwa juu afu mimi nitakuwa chini. Lakini Qur'ani inatufunza sisi masala ya msamaha. Qur'ani inatufunza msamaha. Qur'ani yatutaka tusameheani. Si tumeumbiwa nini? Tumeumbiwa makosa. Twafanya makosa, twatembea na makosa, twatenda makosa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufungulia buku la msamaha, tukawekea ubao, tukikosea tunaomba, tunafutiwa. Kuna siku nilizungumza hapa, pana nini? Pana mambo mawili ambayo sisi tunayo. Jambo la kwanza tulisema ni al-afu. Jambo la pili pana na al-istighfar. Tulisema al-istighfar ni kule mtu kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, kweli kamuomba msamaha Mwenyezi Mungu, lakini kule kumwomba msamaha yale yaliyoandikwa katika ubao wake hayajafutwa. Ndio yale kukusamehe, nimekusamehe lakini sijafuta. Sasa ukiyasikia maneno haya hata sisi wanadamu wenyewe kawaida tukiwa tumekoseana tunasema umeniomba msamaha, sawa, nimeridhika, nimekusamehe, lakini sisahau. Sasa huyo ana tofauti na ile kwamba umemuomba Mwenyezi Mungu msamaha, kakusamehe kweli, lakini ubao wako bado yale makosa yameandikwa. Sio kwamba utahesabiwa yale makosa, ushasamehewa, lakini yale yapo, zile dosari zipo. Sasa na ukimwomba mwenzio msamaha atakwambia nimekusamehe, lakini bwana, nimekusamehe, nimeridhika na msamaha, nimekusamehe, lakini bado kuna kitu tu mimi mwenyewe sijakaa sawa. Sasa hiyo sijakaa sawa, sijafuta manake. Sasa kwa Mwenyezi Mungu pana na afu. Sasa alafu ni msamaha zaid kufuta, yani ni msamaha ambao umeambatana na kufuta, unaitwa kwa hiyo ukisikia alafu, msamaha huu maana yake ni msamaha ambao umeambatana na kufuta. Kwa hiyo utasamehewa madhambi na yatafutwa madhambi yako. Kwa hiyo ujitahidi kutumia misamaha ya aina mbili, istighfar ukasamehewe, lakini alafu ukasamehewe na ufutiwe. Sasa sijui kwa wanadamu tuna lugha gani za Kiswahili? Kwa Kiarabu ndio tunasema afwa, samehe, futa, sahau, tuanze ukurasa mpya, afya. Kwa Kiswahili Allah, nisamehe na unifutie kabisa. Nakusamehe, sikufuti kabisa. Sasa cha msingi ni kutumia sana fursa ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile katika mambo mengine, alhirsu ala adai salati al-Eid, kujiandaa na swala ya Idi. Chunga, mimi natakiwa nihakikishe swala ya Idi na iswali, isinipite ile swala ya Idi, nihakikishe swala ya Idi na iswali. Katika maneno, jambo jingine ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambalo ni muhimu tujiandae nalo, na wengi hatujiandai kwa hilo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tunaambiwa dhaha nabiyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam bikabshaini, amechinja Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kondoo wawili, biyadihi, kwa mkono wake.
Kuchinja. Mtume alikuwa achinja kwa mkono wake mwenyewe, ndio hiyo yaumun nahari, siku ile ya kuchinja, siku tukufu mno. Basi na wewe uwe na kichinjo, mjitahidi kama Waislamu katika nyumba zenu. Uislamu wa zamani, watu sasa hivi sio Uislamu wa kwetu wa leo wa kuhubiri, sio Uislamu wa kuuishi, Uislamu wa kuhubiri. Wale wenye Uislamu wa kuishi wenyewe sasa hivi ilikuwa uko sokoni, wanyama watu shindania bei, lakini umkuta mtu anunua tu nyumbani kwangu, nyumba yangu inakuwaje nsichinje? Kwa mfano, naanzaje nsifanye ibada ya kuchinja? Naachaje kuchinja siku ya kuchinja? Lakini katika nyumba zetu nenda nyingi kaangalia empty, watu hawafikirii kama kuna kuchinja. Wachache wale ambao wameleleka wenyewe kwa sasa hivi waonekana wa kuchinja masharifu tu. Zuberi Sharifu Islam akachinjia, kashanunua beberu lake kubwa kubwa. Wale wenye dini zao, wale wenye kuiishi ile dini, wao ndio watakumbuka lazima nitachinja. Lakini tulio wengi hatuna mawazo. Na sio kwamba mtu hana pesa, anazo, anaonga, anazo pesa hutumia katika mambo ya kipuuzi, anazo pesa hufanyia hanasa, anamiliki vitu vyenye thamani zaidi. Simu yake tu ukiigusa sio chini ya 800,000, lakini siku ya Idi achinji. Tena ukimuuliza atakwambia sijajaliwa. Mungu akujalie vipi? Akujalie vipi? Akuletee na mnyama kutoka mbinguni pia akuwekee, akwambie mchinje sasa bure. Mbona simu kakujalia? Ukiuliza simu yako nzuri, alhamdulillah. Ah, mnyama. Mambo muhimu kama haya ya kuyafanya. Sasa katika vitu ambavyo muhimu tunaambiwa Bwana Mtume alichinja kwa mikono yake, wasamma wakabbara. Kabla ya hapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akapiga takbira. Kuna namna ya kuchinja siku hiyo, sio najichinjia tu. Ya kuchinja kama alivyochinja Mtume, pana namna ya kuchinja siku hiyo kama alivyochinja Mtume, sio najichinjia. Kwa ndugu zangu, haya ni mambo ya kuyasimamia vyema katika masiku haya ya Dhulhijja, na kubwa zaidi ambalo ninaamini wengi tunaweza tukatoka, naombeni tusilisahau kufunga katika masiku haya 10 ya Dhulhijja. Himizeni nafsi zenu kufunga, himizeni ndugu zenu kufunga, wahimizeni wazazi wenu kufunga, wahimizeni wenenu kufunga, himizeni jamaa zenu kufunga. Haya masiku 10 ni muhimu, yatumie. Funga. Umejaliwa kufunga katika, utakuwa umefunga katika masiku ambayo humvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa umefunga katika